Wakazi wa pwani wanaoishi katika fuo za bahari ya Hindi wameombwa kushiriki kikamilifu katika shughuli za kuboresha mazingira na kukusanya taka ili kudumisha usafi wa bahari. Zaidi ya kilo 2,000 za taka zilikusanywa katika eneo la Copacabana huko Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Francis Mtalaki alihudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa yake.
Ndio hali halisi katika fuko za Bahari Hindi eneo la Copacabana, Mtwapa, kaunti ya Kilifi, taka zikiwa zimetapakaa katika mkondo wa bahari, hali ambayo wenyeji wanasema imesababisha kuathirika kwa viumbe vya baharini.
Wengi hawako responsible na hawaelewi muhimu ya kutunza mazingira, sababu hizo plastic pia zimeharibu mazingira pakubwa upande wa baharini, hata kupoteza wanyama wa baharini.
The beach is our heritage. We found it here, we leave it here, but we need to conserve it for ourselves. But the debt we owe are those that conserved it, and we have a debt to pay for the generations to come.
Katika maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, kundi la vijana hawa kutoka Mtwapa walishiriki shughuli ya kufagia na kukusanya taka kwenye ufuo wa bahari ya Hindi. Zaidi ya kilo 2,000 za taka zikiwemo plastiki na mifuko zilikusanywa.
Mazingira ni mambo ya maana. Kama nilivyosema, mazingira inaambatana na maisha mwanadamu. Mazingira mabaya, maisha mwanadamu pia yanakuwa ni mabaya, magonjwa na vitu vingi kama hivyo.
Ni hali ambayo wanadai imesababisha mikoko kuangamia kila kukicha na kutatiza uchukuzi wa meli zinazoingia humu nchini, ukosefu wa sheria maalum za kudhibiti utupaji taka pamoja na ukosefu wa hamasisho kwa umma kuhusu athari za uharibifu wa mazingira zimechangia kupungua kwa samaki pwani ya Kenya, kando na uchumi wa baharini kufifia.
It is a threat to the beach, it is a threat to mangrove, it is a threat to coral, it is a threat to the fish. These are the things that keep us alive. It is our food, it is our wealth, it is what we live up to every day when we wake up. In fact, we have an entire industry at the blue economy and with the ocean and with the beaches.
Wasimamizi wa eneo hili la Copacabana sasa wameafikia na kuendeleza kampeni hii ya usafi kwenye fuo za bahari angalau mara moja kila baada ya wiki 2 ili sekta kama vile uvuvi na utalii kuimarika na wenyeji kupata hewa safi. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.